Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Marioo pamoja na mwanamke wake Paula. Marioo pamoja na mwanamke wake Paula. Unaona bwana, Marioo kiukweli anaenjoy sana na mwanamke wake Paula. Mapenzi ni matamu. Mapenzi matamu. Sijui nini nini nini. Kuna wimbo fulani hivi nilikuwa nataka niwaimbie lakini nimeusahau. Mapenzi matamu sijui nini nini. Nimeusahau bwana huo wimbo. Marioo anaenjoy kweli kweli na mpenzi wake Paula. Maisha yanaendelea. Maisha ni mazuri kwao licha ya watu kuwasema sema vibaya, lakini wao ndo kwanza, yani ndo kwanza penzi lao ni jipya kabisa. Matusi ya watu na nini, lakini ndo kwanza hawana mpango, hawana habari. Wao wanazidi kupepea, unaona bwana, na mavideo mbalimbali ambayo wanayaposti usiku na mchana, kwa sababu hawa watu wanaishi pamoja jamani, tukumbuke hilo. Hawa watu wanaishi pamoja, kwa maana yake vitu wanakuwa na muda mrefu sana, wanakuwa na muda mwingi wa kuchukua na video, kuposti mitandaoni, kuangalia comment, wanacheka, wanafurahi. Unajua zile wanaposti kitu alafu wanaangalia comment zile. Watu wanaangalia makasiriko ya watu, wanaangalia watu wanavyowapenda, wanaangalia maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na kapo yao, wanaangalia watu wenye roho mbaya. Bwana mtaachana tu, wanakuwa wanasoma pale, wanasema bwana hili jingi linasema tutaachana tu. Wanaangalia pia watu mastaa wanasema nini, wanawasifia au wanawapondea. Kwa hiyo yani wanakuwa na muda mwingi sana wa kufanya vitu mbalimbali. Unaona bwana, wanakuwa na muda mwingi sana wa kufanya vitu mbalimbali. Kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Paula bwana akiwa pale nyumbani kwa Marioo, wakiwa kitandani, wamelala, wametulia kabisa. Unaona bwana, wamelala, wametulia kabisa. Wapo katika harakati za hapa na pale za kuhakikisha kwamba wanatafuta mtoto. Unaona bwana, wanatafuta mtoto. Paula ni kazuri kweli kweli. Paula ni mzuri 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 mno. Kuna Rayvanny anasema kwamba ana mdomo mkubwa na nini, lakini kiukweli ni mzuri sana. Na mdomo wake mimi naona ni wa kawaida tu. Na mdomo wake ni wa kawaida. Sema anapenda kutabasamu. Na akitabasamu hivi kidogo mdomo wake ndo anaupanua na nini. Lakini akikaa kawaida ni mzuri sana. Nadhani jamani tuangalie hiyo video.
Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana.
So kama tumetoka kuangalia, unamsikia hapo Emede PhD anakuambia kuna watoto wazuri sana huko magetini huko. Kuna watoto wazuri sana kuliko hawa mastaa ambao mnawashobokea magetini huko. Kuna watoto wazuri sana. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha, haya Chimama na Chibaba wanaenjoy penzi lao tamu kweli kweli. Kwamba bwana Paula pamoja na Marioo wanaenjoy penzi lake tamu kweli kweli. Wanaenjoy penzi lao tamu kweli kweli. Huyu akaja akasema hivi Wema Sepetu na Whozu mbona kimya siku hizi jamani? Oho, anasema mpaka naogopa. Huyu akaja akasema wanajiandaa na ndoa yao hivi karibuni. Huyu akaja akasema du, eti ndoa. Akaja akasema niko pale nimekaa kama wataoana. So huyu hapa anasema kwamba jamani, Wema na Whozu vipi? Mbona kimya sana? Lakini wapo na wanaposti tu video twao mdogo mdogo na nini na maisha yanaenda. Sio kwamba wamekaa kimya kabisa, no. Wapo wanaposti video zao na maisha yanasonga. Huyu akaja akasema pia kwamba wamemaliza kuseksi hapo tayari. Huyu akaja akasema kwamba nakapenda haka katoto, kama kulichamba ni chambeni tu, ila najua ipo siku ila najua siko peke yangu. Anasema kwamba hakapendwi na wengi. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba sikapendi haka katoto, kama kunichamba ni chambeni tu, lakini najua siko peke yangu, hakapendwi na wengi. Huyu akaja akasema kwamba na hilo domo lake jamani, linalogawanyika kwa mbili, akicheka jamani. Eti domo lake linagawanyika kwa mbili. Yakaja akasema du, nilitaka kukomenti kuwa ana mdomo mkubwa ila bando limekata. Sasa Haya bwana. Kwa sasa kwamba du, ila Paula mzuri jamani, licha mdomo wake kuwa mkubwa. Huyu akaja akasema magetini wakati Rinda huyu akaja akasema kwamba Paula ni mzuri jamani, no matter what. Paula ni mzuri jamani, no matter what. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba after drug wangu what next? Mr. Pua kubwa and whatever. Unaona bwana, so hapa anasema baada ya kutoka kwa my drug wangu what next? Nini kinachofuata? Eti Mr. Mapua, Mr. Pua kubwa. Pia akaja akasema Paula, hizi ni sababu zinazofanya mwanamke kupatwa na uvimbe kwenye kizazi. Okay, sawa, matangazo haya. Akaja akasema Paula nakupenda sana kwa sababu kwamba mimi nawapenda jamani hadi raha. Kwa sababu kwamba yani baby hawa watu nawapenda, naomba wasiachane. Kwa sababu kwamba tumika kabisa Paula mama, tumika. Huyu akaja akasema baby Paula, I love you so much. I love you to the moon and back baby girl. Yakaja akasema huruma zako peleka huko kwenu. Umesikia mgonjwa kwamba umesikia mgonjwa, acha ujinga, hebu grow up for once. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Paula nakupenda da, mzuri kweli kweli wewe. Enjoy, achana na wale wafupi kake soda cha ndoo. Anasema kwa kake sado cha ndoo. Anasema kwamba na mikorogo yao wapo kaa nyama iliyotundikwa buchani. Yakaja akasema kwamba sawa, asante sana, ila it's better usingenitukana kozi hakuna mahali nimekutagi wala kureply comment yako. Jifunze kuwaheshimu watu hata kama huwajui. Unaona bwana, okay. Sasa hapa unaona watu wameanza kugombana kwa sababu kwamba Paula wewe ni nyau, na anasema nchi nzima haikupendi hii. Huyu akaja akasema kwamba at least nilizani mmeachana bwana, juu mlinyamaza sana. Love you my favorite couple. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula nakupenda mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo bi mkubwa anajua mnazagamuana na Marioo, sio? Sasa kwa nini asijue jamani? Kwa sababu kwamba zingatia maokoto Paula. Zingatia maokoto. Kwamba bwana Paula aishi kwa Marioo pale kwa akili, azingatie maokoto. Mwingine pia akaja akasema ukitaka kujua mapenzi ni hatari, muulize Harmonize. Ndio maana mpaka sasa hivi yuko anafanya world tour ya Single Again. I'm single again. Huyu akaja akasema pia kwamba love you guys, nice couple. Anasema kwamba may your couple last long till death. So huyu hapo wanawaambia kwamba couple yao idumu mpaka pale kifo kitakapo watenganisha. Bwana, weka comment yako hapo chini na sita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.